Bwana, kuelekea kwenye mchezo masaa machache yajayo, Yanga dhidi ya Al Hilal, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Bwana, tumeona jeshi la Sead Ramovic ambalo leo ndio linaivaa timu ya Al Hilal kutoka Sudani. Sasa nikupitishe kwenye kikosi ambacho kinaanza dhidi ya Al Hilal kwa upande wa klabu ya Yanga. Bwana, golini kuna Djigui Diarra, nambari 2 ya Okwasi, 3 Dickson Kibabage, nambari 4 ni Job, 5 ni Baka, lakini nambari 6 ni Mudathiri Yahaya, 7 Max Nzengeli, nambari 8 ni Duke Abuya, nambari 9 ni Prince Dube, nambari 10 ni Stephane Aziz Ki na 11 ni Pacome Zouzoua. Hicho ndicho kikosi ambacho Yanga wanaingia nacho dhidi ya Al Hilal kutoka Sudani, mchezo wa kundi A. Tunafahamu kwenye kundi la Yanga kuna timu MC Alger kutoka Algeria, kuna TP Mazembe kutoka Congo, lakini pia kuna Al Hilal kutoka Sudani pamoja na Yanga wao kutoka Tanzania. Na ukiachana na mchezo huo kuna mchezo mingine ambayo inaendelea, lakini kwenye kundi la Yanga pia MC Alger wao wanakipiga dhidi ya TP Mazembe. Na ukitazama namna ambavyo kundi lilivyo, unaona kabisa kila timu ina nafasi ya kuweza kufanya vizuri na kuweza kutinga hatua ya robo finali. Na ukitazama vilabu vyote kwenye kundi hili ni kama vimeshakwisha kukutana pia kwenye michezo ya nyuma. Yanga na Al Hilal sio mara ya kwanza kukutana, tunafahamu msimu juzi Al Hilal waliweza kuondoa Yanga mchezo wa kwanza uwanja wa Taifa 1-1, na mchezo wa pili Yanga wakakubali kichapo cha goli 1-0 na kuondoshwa. Lakini pia tunafahamu TP Mazembe ni moja kati ya vilabu ambavyo vimekutana na Yanga mara kadhaa, lakini pia MC Alger ni moja kati ya vilabu ambavyo vimekutana na Yanga mara kadhaa. Kwa hiyo timu zote kwenye kundi A zimewahi kukutana, kwa hiyo sio ngeni sana, na wanapokutana hawa kwamba sio kwamba hawafahamiani, wote wanafahamiana, licha kwa tumeona kauli ya kocha wa klabu ya Al Hilal Florent Ibenge akisema kwamba wanapata ugumu sana kuweza kuibuka na ushindi hii leo kutokana na mabadiliko ambayo yameonekana ndani ya klabu ya Yanga. Tunafahamu Yanga walikuwa wakiongozwa na kocha Gamondi na sasa yuko Sead Ramovic, raia kutoka Ujerumani, ndiye ambaye anakiongoza kikosi hicho. Kwenye press jana na waandishi wa habari alizungumza kwamba kuna ugumu ambao wanaupata kwa sababu wao walikuwa wameshamkwisha kumzoea Gamondi na mbinu za Gamondi ni kama walikuwa wanazifahamu, lakini kwa Ramovic wanapata ugumu kwa sababu ni kocha mpya. Lakini kwa upande wa Ramovic yeye anasema yeye anafurahi kwanza kuiongoza timu kubwa kama Yanga na anaamini wataibuka na ushindi kwenye mchezo wa hii leo. Kwa hiyo hizo ndizo kauli za makocha, lakini kubwa zaidi ni kikosi ambacho kinaivaa Al Hilal kutoka Sudan. Tunafahamu Yanga wanakwenda kuwakosa baadhi ya wachezaji kama ambavyo tulikwisha kukupa taarifa kwamba Khalid Aucho atakuwa sio sehemu ya mchezo na hayupo hata kwenye bench, lakini pia Clement Mzize pia hatakuwepo kwa sababu ya kupata majeraha kwenye timu yake ya taifa. Aucho pia alipata kwenye majeraha kwenye timu yake ya taifa, lakini pia Boka ye pia hatakuwa sehemu ya mchezo kutokana na majeruhi ambayo ameendelea kuwa nayo, pamoja na Azizi Andambwile ni moja kati ya wachezaji ambao hawapo kabisa kwenye mchezo wa hii leo. Na ukitazama kwenye bench la Yanga kuna Kibwana Shomari ambaye yuko bench akisubiria pengine kuona kama anaweza akaingia, lakini mchezaji mwingine ambaye yuko bench ni Bakari Nondo Mwamnyeto captain, Abuutwalib Mshery, lakini kia Dennis Nkane, Sure Boy, Mkude Shekan, Chama na Msonda. Kwa hiyo hao ndio wachezaji ambao wako kwenye bench. Kwa wachezaji wengine Jean Baleke anakosekana, sijajua sababu ambayo imemfanya pengine kocha Ramovic pia kutokumweka pia bench, lakini moja kati ya wachezaji pia ambao hawatakuwa kabisa sehemu ya mchezo na hawako hata kwenye ile kwa wachezaji wa akiba. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha Yanga na tunasubiria tu mchezo kuanza tuone nini ambacho kitatokea. Kwa pande zote mbili wametambiana wote wakiamini kwamba wanakwenda kuibuka na ushindi, lakini kubwa zaidi ni dakika 90 ndizo ambazo zitaamua.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.